Kuwahabarisha wanachama, wapenzi na washabiki kile ambacho tutaweza kuzungumza siku ya leo. Lakini la pili, kama wadau wa tasnia ya michezo, nipende kutoa pole kwa wanamichezo wote kwa kuondokewa na mmoja kwa watu mashuhuri na muhimu kwenye tasnia yetu ya michezo, Mwalimu Kashasha, ambaye alitumia ujuzi wake kuweza kuleta ladha ya tofauti katika mchezo wa mpira, na tunaamini tutamkosa na pengo lake halitazibika. Kwa hiyo nitoe pole kwetu sote kwa pigo hili ambalo tumelipata. Lakini la pili kubwa ni kuwahabarisha Watanzania, wanachama na wapenzi wa klabu yetu ya Yanga juu ya kuanza kwa msimu wa wiki ya Mwananchi mwaka wa 2020-2021. Kwa nini tunapenda kuwahabarisha hivi? Kwa sababu kuanza kwa msimu wa wiki ya Mwananchi kunaashiria mambo makuu yafuatayo. La kwanza ni kwamba kumalizika kwa msimu uliopita wa ligi, na la pili ni kumark au kuashiria kuanza kwa msimu mwingine, ambapo mbali na mambo mengine sisi kama club tunapata nafasi ya kuweza kutambulisha wachezaji wetu wapya ambao tunaamini wengine mmewasikia, lakini katika wiki hii ya Mwananchi, hasa siku ya kilele, tutaweza kuwaona wakitambulishwa rasmi na nafasi zao. Lakini la pili, tutaweza kutambulisha benchi la ufundi la klabu yetu katika siku ya kilele cha wiki ya Mwananchi. Lakini la tatu, tutaweza kuzindua jezi mpya ya klabu yetu ya Yanga. Kwa maana tumekuwa na utaratibu kila mwaka kuwa tunazindua kwamba kwa msimu huu jezi zetu zitakuwa za namna hii kwa wachezaji, home kit, away kit na benchi la ufundi na kadhalika. Kwa hiyo tutaweza kupata nafasi ya kuona kwamba jezi zimeshakamilishwa kuhaririwa na ni nzuri sana. Kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wajiandae kuona kwamba sisi wenyewe tumevunja rekodi yetu ya mwaka jana kwa kuleta jezi nzuri za kisasa na ambazo zinaweza kuvutia na kuleta ushindani katika soko letu la mpira. Lakini mbali na kutambulisha kikosi cha timu yetu kubwa, lakini pia tutapata nafasi ya kutambulisha vikosi vya timu zetu zingine kama za vijana, za wanawake, wote tutatumia nafasi hii kuweza kuvitambulisha. Lakini kubwa, msimu wa wiki ya Mwananchi unatoa nafasi kwa klabu yetu kuweza kurejesha kwa jamii. Kwa namna gani? Tunaweza kurejesha kwa jamii kwa maana ya kutoa huduma mbalimbali kwa jamii yetu. Kwa sababu sisi tunaamini mpira ni wa jamii na jamii inanemeka kupitia mpira, jamii inaburudika kupitia mpira, lakini jamii inachangia mpira kwa maana ya viingilio, kununua jezi, kufuatilia habari. Kwa hiyo sisi kama klabu inatupa nafasi ya kuweza kutoa huduma kwa jamii yetu kama ishara ya shukrani. Kwa hiyo tutafanya shughuli mbalimbali za kijamii kama kuchangia damu, kufanya usafi, kupanda miti, kutoa misaada katika vituo vya wenye uhitaji, mahospitalini, na kuweza kufanya tunasema burudani kwenye kitaa kupitia matawi yetu ambayo yako nchi nzima. Kwa sababu klabu yetu ni kongwe, ni moja klabu kubwa kabisa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, na kwa historia yetu kwa taifa hili, kwa maana kama washirika wa kusaidia kudai uhuru, tunaamini ni jukumu letu kuweza kuongoza njia katika kurejesha kwa jamii yetu. Kwa hiyo ni msimu ambao wananchi tunapata nafasi hii kuweza kuigusa jamii mbali tu na kuleta furaha kiwanjani. Na jambo la tatu ni kwamba kwa wananchi kuelekea kilele au ile wiki nzima ya shughuli za wiki ya Mwananchi ni inatoa nafasi kwa wananchi wetu kuweza kuburudika. Kwa maana kwao inakuwa ni kama sikukuu kwamba tumemaliza msimu, tunaweza kuanza msimu mwingine. Kwa hiyo ni outing tunasema, au mtoko kwa wananchi, kwamba unavaa jezi yako mpya, unanunua tiketi, unakwenda uwanjani kuona wachezaji, kuona burudani mbalimbali, ambao kwa mwaka huu tumekuja kivingine kabisa. Wote mnakumbuka mwaka jana rekodi yetu kwa maana ya mahudhurio ya wiki ya Mwananchi ilikuwa kubwa kuliko klabu yoyote ile. Kwa maana ya burudani ilikuwa nzuri, na tuliweza kuwapa mashabiki wetu, wanachama na wapenzi, kile kitu ambacho tunaamini roho inataka.
Kwa nafasi hii pia tumejipanga na maandalizi yamekamilika. Kadiri tunavyoanza msimu wa wiki mtaweza kupata kujua kwamba msanii gani anakuja kwa ajili ya kuisherehesha na kuburudisha wanachama wetu na Watanzania siku ya kilele, wasanii wa ndani kama wasanii wa nje wote. Kwa hiyo ni siku ambayo tunaamini wapenda mchezo wa mpira wataweza kujifunza mawili matatu, wataweza kuburudika kupitia wiki yetu ya Mwananchi. Lakini pia ambalo limetuleta leo hii hapa ni kwamba kabla ya kuanza ile wiki ya Mwananchi ambayo kwa tarehe itakuwa tarehe 29 siku ya Jumapili mwezi huu wa 8. Lakini sisi tunaita wiki ya Mwananchi kwa maana ni wiki nzima ambao wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu yetu wanafanya shughuli mbalimbali za kijamii. Lakini kabla ya kuanza ile wiki huwa tuna utaratibu wa kufanya uzinduzi, kwa maana kuashiria kuanza kwa msimu wa wiki ya Mwananchi. Kwa mwaka huu wa 2021 uzinduzi utafanyika Zanzibar siku ya Jumapili tarehe 22, ambapo kutakuwa kuna shughuli za siku mbili kule Zanzibar. Siku ya Jumamosi tutaweza kupata nafasi ya kuweka jiwe la msingi katika matawi mawili makubwa kule Zanzibar. Lakini mbali na hiyo, tutaweza kutoa msaada kama klabu wa magodoro katika hospitali ya Mnazi Mmoja na Mwembeladu siku ya Jumamosi. Kwa hiyo viongozi wa Yanga wote, Secretariat, Excom na wadhamini wetu tutashiriki katika shughuli muhimu kabisa ya kuashiria kuanza kwa msimu wa wiki ya Mwananchi kule Zanzibar. Siku ya pili ya tarehe 22 kutakuwa kuna nasema maandamano. Huwa mara nyingi tunafanya maandamano kuanzia ofisi kuu ya chama kule Zanzibar kuelekea uwanja wa Amani. Kwa hiyo asubuhi kabla ya kuanza maandamano tutakwenda kumsalimia mama wa muasisi, Mama Karume, ambaye ni mjumbe wa bodi yetu ya wadhamini. Hali yake si nzuri sana, kwa kama klabu tutaenda kumjulia hali asubuhi, tutamsalimia, tutamuona, tutazungumza naye. Baada ya hapo tutaanza maandamano kuelekea kwenye uwanja wa Amani, ambapo kutakuwa mbali na uzinduzi kutakuwa kuna shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo uchangiaji damu, kutoa misaada kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga Afrika, Tanzania bara na visiwani. Wote wanakaribishwa kuhudhuria uzinduzi huu ambao kwetu kwamba sio uzinduzi tu na kwamba tunafanyia Zanzibar, lakini Zanzibar ina historia kupitia kwa muasisi wake marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, Karume. Kwa hiyo mbali na hilo tutaweza kupata nafasi ya kufanya dua kwenye kaburi lake. Kwa hiyo tutaenda kumuona Mama Karume asubuhi, tutafanya dua, alafu tutaweza kuelekea kwenye viwanja vya Amani kukamilisha uzinduzi wetu. Kwa hiyo ni na uzinduzi wetu, mgeni rasmi atakuwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Amethibitisha na atakuwepo. Kwa hiyo ni wasii wanachama na wapenzi na mashabiki wa klabu yetu wa bara na visiwani kuhudhuria kwa wingi kwenye shughuli hii ya uzinduzi huko Zanzibar. Na sisi wananchi tunasema hatuna shughuli ndogo, kwamba jambo letu lolote lile lazima liwe kubwa, na tuna imani na wanachama, wapenzi na mashabiki wetu hawajawahi kutuangusha. Na tunavyosema sisi tuna watu, tuna maana hiyo kwamba kona zote za Tanzania, kama ambavyo timu yetu imekuwa inazunguka katika michezo mbalimbali ya ligi kuu, mmeweza kuona wakijitokeza kwa mamia na maelfu kuilaki timu yao na kuipa support. Sasa wiki ya Mwananchi inatoa fursa ya kipekee kabisa ya wao kuweza sasa mbali na kushiriki kwenye burudani, lakini kuweza kuigusa jamii. Kwa hiyo na kitu kingine tutaweza kuitambulisha kauli mbiu. Kila mwaka tumekuwa tuna kauli mbiu ya wiki ya Mwananchi. Mwaka wa kwanza tulikuwa tunasema funga kazi kusanya kijiji, ndio ilikuwa kauli mbiu yetu. Mwaka jana ilikuwa wape salamu, na tulipata nafasi ya adhimu kabisa ya kuweza kutambulisha digital platform, kwa maana application yetu ya club ambayo imekuwa kama moja ya chanzo cha mapato kwa klabu yetu na kuweza kuwahabarisha wanachama kwa wepesi zaidi na kwa nasema exclusive zinakuwa zinaanzia kwenye peji yetu. Lakini mwaka huu pia tunakuja kivingine, kwa maana tumejiandaa na kauli mbiu nzuri ya hamasa ya kutujumuisha sisi wote. Tutaitambulisha siku hiyo ya uzinduzi tarehe 22. Kwa hiyo Tunawaalika wanachama waweze kushiriki, lakini pia tunatoa shukrani kwa wadhamini wetu na wafadhili SportPesa, GSM, Afya, Anta Sports ambao wamekuwa nasi bega kwa bega katika maandalizi ya wiki hii. Lakini pia tunakaribisha watu wengine ambao wako unaongeza kutaka kuwa sehemu ya hili. Lakini kipekee kabisa nipende kuwashukuru Azam Media ambao wameweza kuwa wanahabarisha umma wa Tanzania kwa maana ya wanafikika kwa urahisi, lakini sisi na wao tuna makubaliano makubwa ambao wote mmeyashuhudia mwaka huu ya kuweza kurusha habari zetu, na katika ila Mwananchi wao ni wadau wetu wa kwanza katika media. Kwa hiyo kipekee kabisa kwa niaba ya wenzangu kamati ya utendaji, secretariat na uongozi wa Yanga, nawashukuru sana Azam Media na washirika wake kote waliko kwa uhusiano huu ambao unaineemesha klabu yetu. Kwa hiyo nadhani kwa sasa niishie hapo.